Mwisho wa siku kufanya madhambi ambayo yalikuwa hayana ulazima kuigharimu timu yake.
Nafikiri ni kitu ambacho inawezekana ikawa ni ngumu kuthibitisha kwamba aliingia moja kwa moja akiwa na kinyongo, lakini utendaji wake ama tukio ambalo alilifanya na likasababisha kadi nyekundu kwa upande wake linaviashiria hivyo, kwa sababu ukiangalia Bocco ambaye alikuja nyuma yake hakuwa amemtendea tukio kubwa kiasi cha kufanya apaniki kiasi ambacho labda pengine aliweza kupanic, lakini mwisho wa siku ule ni mpira, yuko mpirani, kikatokea kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo nadhani pia kwa kiasi kikubwa naweza kusema ilikuwa kama ndio turning point ya mechi ambayo iliweza kwenda mpaka kuwapa ushindi klabu ya Simba, kwa sababu baada ya ile red card mambo yakawa plani za mwalimu zikawa zimevurugika rasmi. Kwa hiyo wakawa wanalazimika sasa Yanga kucheza kwa staili ambayo ni tofauti. Kwa hiyo nadhani Mukoko kwa ukomavu wake ambao tumemuona nao katika msimu wote wa ligi ambao amekuwa nao, kusema kweli tukio ambalo amelifanya halikuwa tukio ambalo limetarajiwa na wengi. Ukitazama ni nahodha msaidizi wa Yanga, miongoni mwa wasaidizi wa nahodha kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo maana yake ni wazi ni kati ya wachezaji waandamizi ambao wanaaminiwa zaidi na klabu ya Yanga. Mchango wake kwa msimu mzima ni miongoni mwa wachezaji bora kabisa ambao Yanga wamekuwa nao msimu huu, lakini tukio lililomtokea nadhani halikufurahisha, lilikuwa ni tukio baya, lakini kwa sababu kwenye football huwa ni vitu ambavyo vinajitokeza wakati mwingine, unaporeact vibaya unakuja kujuta baada ya kuwa tayari umeshafanya. Yaani umeshafanya action mbaya, alafu ndio unakuja kujutia kile ambacho umekifanya. Kwa hiyo hakikuwa kitu kizuri, lakini bado sitaki kusema kwamba labda anatakiwa kunyoshewa sana kidole, kwa sababu ni mambo ambayo yanatokea. Yani ni baya, lakini ni vitu ambavyo huwa vinatokea, japokuwa sio kitu kizuri, sio kitu ambacho tunaweza kusema kwamba kimefurahisha, hakikufurahisha na sio jambo jema, lakini huwa yanatokea matukio ya vile, haswa mchezaji anapokuwa tayari mwili umechemka, mechi kubwa, mechi ambayo ina kombe uwanjani. Nadhani kuna mifano mingi tu ya wachezaji wakubwa ambao wamewahi kukumbana na mazingira ya jazba za namna hiyo. Nadhani mifano hai, kwa mfano nakumbuka mfano wa fainali ya World Cup 2006 kwa Zinedine Zidane, alivyokwenda kuchukua hatua ya kumpiga kichwa Marco Materazzi katika mazingira ambayo hutegemei, kwa seniority ambayo Zidane anayo, anajua umuhimu wa ule mchezo, ni nahodha wa timu, lakini mwisho wa siku akaenda kufanya tukio baya. Kwa hiyo kama binadamu ndio sehemu ambayo inadhihirisha ule ubinadamu wetu, sisi sio wakamilifu. Kwa hiyo matukio ya namna hiyo ndio yanadhihirisha kwamba Mukoko na yeye ni binadamu kama walivyo binadamu wengine. Kwa hiyo anaweza akafanyiwa tukio la kumfanya apaniki na akaweza kupaniki na kile ambacho kimeweza kujitokeza. Kwa hiyo ni red card ambayo ni halali kabisa ilikuwa, lakini mwisho wa siku ndio ambayo imekwenda kuwagharimu zaidi Yanga Africans.
Farhan, nilikuwa nataka niulize baada ya red card ya Mukoko ambayo kwa namna yoyote ile huwezi kuacha kusema kwamba iligharimu timu, kumekuwa kuna ulinganisho mchezaji mmoja mmoja kati ya Simba na Yanga. Mukoko uwezo wake na mchango wake kwenye klabu ya Yanga msimu huu haupingiki. Baada ya kuondoka moja kwa moja, Nabi alipoteza kabisa ile plani ambayo aliingia nayo kama sehemu ya kuwakabili Simba ambao wanaonekana walihitaji kucheza kwa kupresi zaidi kutokana na aina ya watu ambao waliwaanzisha.
Well, nafikiri binafsi mechi ya Simba na Yanga ilikobadilikia ni eneo lile. Although tutakubaliana kwamba kabla hata ya Mukoko kutoka, kuna muda Simba ni tayari kama wali dominating Africans. Kulikuwa na matukio attempts mbili tatu ambazo bado Mukoko alikuwa uwanjani, Simba waliweza kuzifanya. Kabla ya red card ya Mukoko tayari Simba alikuwa wako kwenye control ya mchezo kwa kiasi chake. Kilichokuja kutokea ni kwamba baada ya kadi nyekundu ya Mukoko Tonombe, lazima tukubali kwamba Mukoko ni moja kati ya mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Young Africans, haswa katika eneo la midfield, kwa sababu mwalimu Nabi moja kati ya silaha yake kubwa kwa msimu huu ni three man midfield ya Mukoko, Zawadi na Faisal Salum. Maana yake kutoka kwa Mukoko kuna option mbili zilizoondoka. Cha kwanza, Mukoko ana uwezo wa kucheza box to box, B2B, alikuwa anapanda na kushuka. Hii ilikuwa inawapa wakati mgumu Simba wakati mwingine kutokana na ubora wa Mukoko Tonombe. Chini ya mstari Mukoko alikuwa na uwezo wa kukaba vizuri na kuichezesha timu.
Toka kwa Mukoko maana yake ni kwamba kwanza unavunja mguu mmoja wa Faisal Salum, maana yake unahitaji kuwa na Faisal wawili. Faisal leo hii baada ya Mukoko kutoka akalazimika kuwa Faisal yule wa Mwinyi Zahera, kuwa Faisal wa zamani kidogo alivyokuwa anacheza ndani ya Young Africans, kufanya kazi zote ngumu na kuchezesha pia akishirikiana na Zawadi Mauya. Isingekuwa issue sana Priska kama red card ya Mukoko kungekuwa na mtu bora kwenye benchi la Young Africans. Pengine inaweza isiwe kauli sahihi Priska na Njenge, lakini kama kadi nyekundu wangeipata Simba walikuwa na uwezo wa kuendua dakika 90, kwa sababu mtu ambaye ametoka una uwezo wa kumleta mtu licha ya kwamba mpo pungufu, lakini unaweza akafanya tactical substitution, akaja mtu ambaye akaziba lile pengo vizuri. Bahati mbaya sana Young Africans, Mukoko amepata kadi nyekundu, huna option, yani huna kiungo ambaye atakuja kukupa kile ambacho Mukoko alikuwa anakupa. Huna mchezaji ambaye atakuja kukupa kitu ambacho kitafanya Mukoko pengo lake lizibike kwa mfumo. Kuwa kupata kadi nyekundu ya Mukoko ni kitu kingine, kupoteza mchezo ni kitu kingine, kwa maana ya kwamba lazima tukubali benchi la Young Africans bado sio pana. Kulikuwa na uwezekano kwa ukubwa wa Young Africans kufanya sub, tactical sub, kuziba pengo la Mukoko, lakini mwalimu Nabi akitazama kwenye benchi Njenge hana huyo mchezaji ambaye anaweza akaja kukupa class kama ile. Si mara ya kwanza dabi kushuhudia kadi nyekundu. Simba shawahi kupata kadi nyekundu kwenye dabi kama hizi na akashinda mchezo takriban kama dabi mbili tatu, Simba shawahi kuwa na red card na akapata matokeo. Kwa hiyo nafikiri kitu pekee ambacho kiko tofauti ni kwamba Young Africans wameofa, wana wachezaji 11 ama 12 bora sana, alafu baada ya hapo wana utofauti mkubwa wa viwango vya mchezaji mmoja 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 baada ya wale 12. Kilichokuja kutokea sasa ni vitu vitatu. Simba akaja kuibadili game kwa chemistry ya wachezaji, kwa sababu wamecheza kwa pamoja kwa muda mrefu. Wakaja kubadili mchezo kwa ubora wa mchezaji mmoja mmoja, wakaja kubadili mchezo kwa utulivu wa wachezaji, wakaja kuamua ile mechi. Ukitazama hata namna ambavyo mwalimu Didier Gomes da Rosa kitu ambacho alikifanya kumtoa Rally Bwalya kwenye mchezo kwa maana ya kipindi cha pili. Tactically, Rally kazi yake kubwa labda ilikuwa haifahamiki ni dismantling katika eneo la midfield. Rally ana uwezo wa kukaa na mpira, ana uwezo wa kuichezesha timu kwa touch moja, kwa touch mbili, kwa dribbling, vyote hivi Rally anaweza kuvifanya. Lakini baada ya ile kadi nyekundu, yes, Rally ilikuwa lazima atoke, lakini baada ya red card tayari majukumu ya Rally Bwalya yalikuwa yameisha kwenye kikosi, kwa sababu kazi yake kubwa ni kuvunja uwiano mzuri kati ya Faisal ambaye alikuwa ni free role akicheza juu ya Mukoko na Zawadi Mauya, ilikuwa ni curtain, inaitwa kite shape midfield ambayo Young Africans wanacheza chini ya Mwalimu Nabi. Kwa hiyo kadi nyekundu ilikuwa ni turning point, lakini Young Africans walikuwa na uwezo wa kufanya kitu cha ziada kama wangekuwa na mtu mzuri ndani ya benchi. Mwisho wa siku, kwa kumalizia Priska, mi lazima nimpongeze kocha wa Young Africans na wachezaji pia. Baada ya kadi nyekundu waliweza kuofa kwa 100%. Yakuba alikuwa anafanya runs nzuri. Ditram Nchimbi alifanya kazi kubwa sana, Mr Energy Man, nguvu kubwa alikuwa anaitumia kuhakikisha kwamba timu inabaki intact. Shomari Kibwana, center half, Dickson Job, kuna wachezaji wawili watatu wa Young Africans ambao hii game walihakikisha kwamba licha ya kwamba tayari wako pungufu, lakini kuna kitu cha ziada. Mkiwa mpo pungufu na tactically hakuna mtu ambaye anaweza kuja kuongeza kitu cha ziada, mnacheza kwa hype, kwa spirit na kuilinda bench. Nafikiri Young Africans walimaliza mchezo wamefungwa moja, lakini walicheza kwa kuilinda bench kwa kiasi kikubwa sana, Priska.
Mwamnyeto alifanya kosa ambalo kimsingi lilistahili pia kuwa mkwaju wa penalty, japokuwa mwamuzi pengine hakuwa katika mazingira mazuri na kuweza kuona tukio, lakini ilikuwa ni penalty kwa sababu Mwamnyeto alikuwa analenga kwenda kuondosha mpira, akawa ameukosa kabisa mpira na kwenda kumvamia tu mchezaji wa klabu ya Simba na kuanguka naye chini. Kwa hiyo nafikiri na ni tukio ambalo lilikuwa ndani ya box, kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba lilistahili kuwa penalty. Lakini mwisho wa siku kwa ukubwa wa mechi yenyewe, pressure ya mwamuzi kama unavyosema ni kitu ambacho kilitarajiwa, na hasa ukizingatia siku chache tu zilizopita tayari kulikuwa kuna zile Release ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba kuna kutokuwa na imani na mwamuzi.
Kutokuwa na imani
Ni vitu fulani ambavyo pia vilikuwa vinaongeza pressure kwa upande wake kimaamuzi, na pengine ilichangia kwa kiasi fulani kufanya baadhi ya maamuzi muhimu ashindwe kuyafanya. Lakini kimsingi kwa uzito wa fainali yenyewe amejitahidi, japokuwa makosa yalikuwepo pia, ila challenge pia ya viwanja nadhani kuna haja ya kuendelea kupambana sana kwenye ile eneo la miundombinu, Priska, kwa sababu ukiangalia aina ya uwanja ulikuwa unazishawishi timu zote kucheza aina fulani tu ya mpira na sio aina nyingine yoyote. Ndio maana unaona muda mwingi tangu mpira ulivyoanza ilikuwa ni mipira ya juu tu, kila mmoja unapopatikana mpira piga mrefu watu waende piga, yani ilikuwa hakuna namna, uwanja haukuwa rafiki sana kuruhusu timu kucheza kwa ule mtindo ambao pengine wengi huwa wanapenda kuona inacheza hivyo, lakini mwisho wa siku ndo tumemaliza msimu rasmi
tumeuzoea. Kuna kufunga msimu
kwa mashindano makubwa Tanzania nadhani
makombe 3-1
kwa hizi club kwa maana Simba alitoa ngao, akatoa ubingwa wa ligi kuu, akatoa kombe hili la Azam Sports Federation, lakini Young Africans kombe la Mapinduzi ndo ambalo ameweza kulipata.
kwa hizi klabu, chukua ubingwa wa ligi kuu na leo amechukua la FA.
Lakini kwangu mimi ukitathmini Yanga ilikotoka katika kipindi cha hii miaka 4 ambayo Simba anaonekana kudominate kwenye ligi, nafikiri ukiwatazama msimu huu namna walivyomaliza, unaona kuna progress, unaona kuna mahala wamesogea ambako kimsingi wanatakiwa tu kukaza baadhi ya maeneo ili msimu ujao waweze kuwa imara zaidi, kwa sababu nafasi ya pili katika msimamo wa ligi, lakini pia nafasi ya pili tena kwa maana ya kufika fainali ili hii Azam Sports Federation, wamekwenda fainali ya Kombe la Mapinduzi na kutoa ubingwa. Kwa hiyo ukiwatathmini kwa mtindo huo na ukarudisha nyuma mambo yalivyokuwa, unagundua kwamba kuna namna fulani wamesogea pahala na panatakiwa kukazwa zaidi ili mambo yaweze kwenda.
Medali ya dhahabu nafikiri ni spirit ya mchezo, passion ya mchezo.
Dhahabu.
Binafsi nimependa kuona mchezaji anajihukumu mwenyewe kuona kwamba medali ya shaba si haimstahili yeye binafsi.